Naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi amesema kuwa wananchi wa mkoa wa Mara wakarimu kwa kila anayeingia humu, hivyo kila anayetamani kufika, kukaa na kuwekeza mkoa wa Mara asisite, na ndiyo maana Januari 13, 2025 ameamua kuwakabidhi Chuo cha Ulinzi Tanzania ubalozi mkoa wa Mara.
Wananchi wa Mara ni wakarimu sana na wanapenda wageni. Kuna mambo yetu huku sisi tunajuana, lakini tunapenda sana wageni. Kwa hiyo muwe huru wakati wa uwepo wenu katika mkoa wa Mara. Ndugu zangu wana Mara, niwajulishe ugeni huu, tuwapokee of course wageni wetu na kuwapa msaada wowote utakaohitajika. Tuhakikishe pia kwamba tunanufaika na ujio wao. Tuhakikishe tunatumia fursa hii kuutangaza vyema mkoa wetu ili basi kule watakapoenda wakawe ni mabalozi wa mkoa wetu wa Mara.
Hayo yamesemwa na Kanali Mtambi wakati akiwakaribisha viongozi na wanachuo kadhaa kutoka Chuo cha Ulinzi cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania NDC kilichopo Kunduchi jijini Dar es Salaam. NDC wakiwa katika shughuli za ufunguzi wa ziara hiyo mkoani Mara. Sambamba na hili, Kanali Mtambi aliwataka wananchi mkoa wa Mara kutumia vizuri fursa za kila mgeni anayeingia katika mkoa wake kukaa nao vizuri, maana wao ni mabalozi wa mkoa wa Mara.
Katika kundi hili nimejuzwa pia kwamba tumebahatika pia kuwapokea wanafunzi kutoka mataifa rafiki, mataifa matano nimeambiwa. Nimejulishwa kuwa kuna wanafunzi kutoka Misri, kuna wanafunzi kutoka Malawi, yupo mwanafunzi kutoka Rwanda, Sierra Leone, Zambia na Tanzania. Niwakaribishe sana katika mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ni salama. Wanamara tunapenda sana wageni, na nikitizama sura zenu, niambiwa mliwasili juzi baadhi yenu. Kitizama tu naona tabasamu hilo na bashasha, tayari mmepata yale makaribisho yetu ya Mara. Sasa niwaambie tu muendelee kuenjoy wakati wa uwepo wenu katika mkoa wa Mara, na muhakikishe hamuondoki katika mkoa wa Mara bila kupata nyama choma na kichuri. Ni mambo muhimu sana. Ukipiga nyama choma ya Mara ukaweka na kile kichuri kwa mwanafunzi, hiyo brain yako itakuwa sharpened, yani sijui tu. Kuhakikisha mnapata hicho.
Mkuu wa Mkoa wa Mara akiwa na kamati nzima ya ulinzi na usalama ikiwa na makamanda wawili wa mikoa ya kipolisi ambao wakati wa utambulisho ilibainika kuwa baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa huu wanafahamika vizuri na Chuo cha Ulinzi Tanzania NDC. Hilo likidokeza hadharani, na kwa walioshiriki shughuli hii walibaini umahiri wa wajumbe hao wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mara. Akizungumza wakati wa utambulisho wa Chuo cha Ulinzi Tanzania, mkuu wa chuo hiki Balozi Jenerali Wilbert Augustine Ibuge alinadi kuwa imekuwa mila na desturi ya taasisi yao kufanya mafunzo ya vitendo katika maeneo mbalimbali wakati wa muhula wa pili wa mafunzo yao. Hivyo wapo mbele ya mkuu wa mkoa wa Mara kwa mafunzo haya ya vitendo mkoani kwake.
The National Defence College Tanzania was established in 2011.
And officially inaugurated in September of 2012.
Chuo cha Ulinzi Tanzania kilianzishwa mwaka wa 2011 kwa kozi ya mafunzo, na Septemba 2012 mafunzo kifungua mimba yalianza na wanachuo 20 walitoka JWTZ na vyombo vingine vya ulinzi na usalama Tanzania na taasisi zingine.
Was composed of 20 course members. And these were all Tanzanians ranging from the Tanzania People's Defense Forces, security organs, as well as the ministries, departments, and independent agencies.
Akizungumza nje ya kikao hicho, Balozi Meja Jenerali Ibuge alisema kuwa
Tutazungukia karibu wilaya kadhaa za hapa Mara, ikijumuisha Musoma mjini tulipo, lakini pia Butiama na Serengeti. Lengo ni kupata sampuli ya utekelezaji wa sera kwenye maeneo yote yanayojumuisha usalama wa nchi yetu. Usalama tunaozungumza ni usalama unaojumuisha maeneo yote yanayofanya sisi kama nchi na wananchi wake tuwe na uhimilivu wa maendeleo. Kwa hiyo tunazungumzia siasa, tunazungumzia masuala ya jamii, uchumi, viwanda, kilimo. Yote haya ni sehemu ya usalama, lakini pia kwa maana ya sera na mikakati. Kwa hivyo hawa watafanya uchambuzi wa utekelezaji huu ambao tumekuja kuangalia unaowiana na wale wanaosimamia sera ambao wameshakutana nao, wakiwemo makatibu wakuu, wametoa mihadhara, wakafanya mazungumzo nao, na hivyo tunachokiona ni kuoanisha na kuona pia kutambua maendeleo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya pamoja na wananchi wake, lakini pia pale ambapo pana changamoto kuzitazama kimkakati na hata kutoa feedback kwa tawala za mkoa tulipo wakati tunamalizia, ili waone namna gani tunaweza tukafanya vyema zaidi kwenda mbele, lakini na kutambua pia mazuri ambayo yamefanyika.
msafara huo ulikuwa na viongozi wa chuo cha ulinzi, wakuu wa vitivo na wanachuo 13 wa mwaka wa masomo wa 2024-2025 wakiwa muhula wa pili. Kuna Watanzania 10 na wengine kutoka mataifa mengine ulimwenguni kama vile Libya, Malawi, Rwanda, Sierra Leone. Miongoni mwa wanachuo hao wageni ni Kanali Breva Joshua Konite kutoka Sierra Leone.
We are coming from all the way Dar es Salaam, and we are here as course members. We have been doing all the theoretical side of this particular field practice, and now we are here to ascertain of what we have learned from Dar es Salaam, to ascertain what we are going to see on the ground.
Tunatoka mbali huko Dar es Salaam tukiwa mafunzoni. Haya ni mafunzo ya vitendo kuangalia kile kilichofanyika katika uhalisia wake kabisa.
And at the end of it all, we are going to write a formidable report.
Tutaandika ripoti na ya kilichobainika huku katika tumbo la ardhi yenu, hata changamoto za eneo hili.
And on that report, we can able to gather exactly what we have happened to see in this place and what are some of the challenges that we are able to observe while we are here on this particular tour.
Kisha tutamkabidhi mkuu wa mkoa Mara, na pengine hizo changamoto nyie hamjaziona.
And at the end of it all, respectfully, we can able to hand it over to the regional commissioner so that from it you can able to see how best you can develop from that area of challenges, possibly which you people may not have been seeing. That is actually the essence why we are here.
Wakati hayo yakiendelea katika ghorofa ya kwanza na ya pili ya ofisi ya mkuu wa mkoa Mara, ghorofa ya tatu ya jengo hili ambalo kuna ofisi za afisa elimu mkoa Mara, mandhari ni wazazi na walezi mkoa Mara wamejaa wakipokea barua za kuwabadilisha shule watoto wanafunzi waliofaulu kidato cha kwanza, huku mabadiliko haya yakizingatia changamoto kadhaa za wazazi na walezi walizokumbana nazo. Kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mara, makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega.